Hey, mami. Hey, mami. Simama basi kwanza tuongee basi. Ona basi kwanza, ona. Eh? Oh, vipi mzee? Oh, kama kawa.
Kama kawa vipi?
Kuna manzi hapa ameingia ndani kaniitie basi.
Vipi?
Hmm? Kuna manzi kaingia ndani, huyo manzi niitie sasa hivi.
Sikuelewi, yaani nikuitieje sasa?
Kuna manzi kaingia hapo ndani, niitie basi, nitakupa hata chochote mwanangu.
Shilingi ngapi sasa ndo unasema si wanaume wote hapa.
Nitakupa hata 3,000 fresh.
3,000 nitakudanganya. Panda panda.
Nakupa buku 4 basi kama vipi.
Natoa 5,000.
Yaani mwanangu niitie mwanangu huyo manzi mpaka 5,000 rafiki yangu kweli.
Basi basi basi.
Mbona uko kama basi mwanangu hii hapa.
Basi
Ya rafiki yangu niitia tu mtu rafiki yangu mpaka 5,000 rafiki yangu. Mbona uko kama unashinda kuelewa maisha ya kweli?
Na dakika chache basi. Sasa hapa maneno si haya.
Mwite basi sasa tutaweka hata baadaye mzee. Mengine bwana. Mzee shikamoo. Wewe vipi?
Wewe ni wache.
Mzee wangu samahani, mimi naitwa no hapana.
Fahamu?
Mimi naitwa Shafiri, mkazi tu wa mtaani hapa hapa. Samahani lakini mimi nahusika na masuala haya ya kutengeneza tengeneza nyasi na kuotesha miti kwenye nyumba nzuri kama hizi. Kwa hiyo nikawa nimemuomba mlinzi hawezi kukuitia ili kama naweza nikapata nafasi yote nikafanya kazi mzee wangu. Ni hivyo tu.
Ah, sasa hapa kwangu kama unavyoona, safi gari ni kidogo vidogo na minazi,
Baba. Ndio. Ndio. Ah, okay, sawa.
ila ulikuwa huna miadi na mtu yoyote.
Kabisa, yani ni hilo tu mzee wangu.
Ah, basi sawa, si ngoja nitaongea na mlinzi, wewe utamwachia namba yako.
Ah, nitashukuru sana mzee wangu. Nitashukuru sana. Asante sana mzee wangu. Asante.
Ongea naye akupe namba ya simu kwenye nyasi nyasi.
Ah, sawa, huyu tusiana.
Kuna watu wanaheshimu nchi hii kama walinzi. Kwa sababu kwanza sisi ndo tunaona ni walinzi, ila wao wanajiona ni makamanda. Na kila mlinzi Tanzania ana historia yake. Utasikia mimi chupu chupu niingie JW Ruvu pale. Nilikuwa na baba mkubwa wangu mmoja amenitengenezea mazingira fresh. Siku naambiwa nikasaini, baba mkubwa kafariki na ajali pale Ruvu darajani pale. Da. Sema bado nipo kwenye system, si unaona hata nani hizi nani? Na umeona hata ifimbo hii? Uwezi ukapewa bila ufikie kiwango fulani. Mimi sinapiga na judo pia na karate. Utaonea huruma walinzi Tanzania mchana, usiku kakesha. Mchana sasa muda wote analala hivi. Alafu halali kawaida unalala hivi, alafu anaangalia juu mdomo upo wazi hivi. Hadi anajishtua kuna muda. Hapo anashtuka hivi. Nani huyo? Tayari amechanganyikiwa. Sijui umenipata vizuri. Alafu sasa walinzi na mbu ni kama Tom na Jerry. Yaani kuna muda anapiga story kabisa utasikia alafu wewe kila siku nakuna hivi. Ah, bahati yako umekimbia utarudi tu. Kama Tom na Jerry vile. Usiombe mlinzi agundue jirani ndo ana pesa kuliko bosi wake. Shobo zinaanziaga hapo. Jirani anarudi na gari lake pale getini, unasikia ah, mkubwa. Hivi jana usiku ukuwepo eh? Anasema okay, kuna vijana fulani niliona hapo na mendea mendea hapa, nikapiga tochi usoni. Wote wamekimbia juu kule kwenye migomba kule. Unabisha muulize Ibrahim, lazima ajibu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, ukiwa na safari zako zile unaenda Japani, sio Argentina, Morocco, Shekilango, mimi nipo hapa naangalia. Umenipata vizuri? Haina shida, haina shida. Sina mimi na training. Sawa sawa. Na hakuna kitu wanachukia walinzi kama pale nyumbani aje mdogo wake bosi afu ajifanye yeye ndo bosi mwenyewe yani. Ajakaa vizuri kachukua gari la tajiri, kaondoka mara kidogo tu karudi maoni kibao pompo Gerard. Basi pale walinzi walikuwa hey! Nakuja.
Wanachukia kinoma. Na kazi ya mlinzi ni kumuimpress bosi wake. Bosi aenjoy, aone kama ana mtu pale. Basi akisikia tu kama bosi anakuja huko labda chini au anatembea hivi, lazima ajifanye alikuwa busy. Anapiga push up hivi, na akipiga push up hanzi moja utasikia 304, 305, 306. Bosi akija sema hapa nina mtu. Kwanza yupo ya tatu. Walinzi wa bongo. Mnapata vizuri. Alafu sasa bosi akitaka kutoka, akishafunguliwa geti hivi, gari aliachwa liondoke moja kwa moja, linakimbiliwa gari la tajiri. Analikimbilia pale kwenye kioo chake, tajiri dakika moja. Bosi anashusha kioo pale, naambie Gerald, inaombwa posho hapo. Alafu hiyo posho haiombwi direct, unazunguka. Unasikia bosi hii nani tochi imeishiwa betri, bosi katoa 10,000 hapo hapo, hajaongea sana. Gerald anasema mbona ile ametoka kiwepesi hivi, ngoja niombe kingine. Alafu samani tajiri, najua una mambo mengi. Ukinilipia tu nani DStv 27,500 bomba ile, mimi naangalia World Cup safi kabisa. Si nimefika nani round of 32, nani World Cup. Ndugu zetu wale ng'ang'ana South Africa wanacheza na Canada, Netherlands na Morocco, Brazil, Japani, Argentina hajacheza hapo eh. Portugal hajacheza hapo. Round of 32 DStv nilipia bomba 27,500 mimi naangalia, sikusumbui tena. Basi sasa jioni haina noma tajiri. Papa anaondoka. Mabosi hatari. Alafu kama wewe ni demu wa tajiri, usije ukamletea dharau huyu mlinzi, kwa sababu ana siri nyingi hajai kuziongea tu. Umemletea dharau zako pale, anakuambia afu utaniambia nini wewe kinuka mkojo? Mimi na Rashid, yani siku ya YouTube bosi, mimi na Rashid tumeanza kuishi Magomeni Kota pale. Alikuwa na demu anaitwa Faraja. Tumehamia Sinza Mapambano, kapambana pale ndo kaja kujenga huku Goba mti pesa. Na ule mti nimepanda mimi, akatia tu pesa pale juu, utaniambia nini wewe? Na kasha kuta mademu wengi akapita nao Maimartha umjue wewe, Jessica, Janeti, kuna mmoja hivi ana nani kishindu cha hivi anaitwa nani Amina. Wote kuna muda alikuwa na mademu wawili, wewe mmoja utamtosha nani? Kuna vitu nikiongea mimi hapa mtaachana hata leo usiku leo. Utaniambia nini wewe? Una siri? Fanya vyote ila usije ukadharau mlinzi yule wa ofisi ya umma yule. Usije ukajaribu. Amekaa zake pale nje, wewe umepita tu umeingia maofisini huko, sijui umekwama kitu gani umerudi. Samani brother akwambia mimi si salamu, ingia ndani. Ongea na wasomi wenzako mambo ya forced labor. Ingia, usije ukadharau kabisa yani. Alafu mimi naonea sana huruma wale walinzi wa shule zile za nani zile za English medium, mabasi ya njano yale. Kwanza hawaitwagi walinzi, wanaitwa uncle. Vitoto vile uncle, uncle. Alafu wao hawajui Kiingereza. Wao sana sana mambo mawili tu, kuitikia na kucheka. Uncle, can you do this?
God have mercy upon us.
Akiona elewi zaidi anacheka. Alafu dogo comedy sana, sio comedy, mjibu mtoto. Unasikia Lameki, mjibu mtoto. Wao ni cheka tu wao.